للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd.
Karibuni katika kipindi chetu pendwa cha Albayinat.
Albayinat ni kipindi chetu ambacho ni pendwa cha kutafsiri Qur'ani kwa wepesi na mukhtasari.
Na biidhnillahi taala leo tutaondokea katika aya ya 8 katika Suratul A'raf, lakini kabla ya kusherehesha hizi aya naomba tusikize hii tilawa kwa ufupi.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Walwaznu yawma idhin alhaq. Hapa tulizigusa hizi aya kwenye kipindi kilichopita, tukasema kwamba muda ulituishia. Tutaanzia hapa leo biidhnillahi taala kuzungumzia masala ya mizani. Wa anna almizana haqqun, mizani kwamba ni kweli. Ni kweli, yatakiwa ukimwambia mtu mizani ni kweli itikise moyo. Na kama mwanadamu anajua kwamba yale matendo anayofanya mchana kutwa anaingiza katika mizani yake. Na mimi nimependa kauli ya Sheikh wangu Sheikh Saidi hapa amezungumza leo, amezungumza kwenye vipindi vilivyopita kwamba yawaje ni mja muovu sana, mema 10 kila unalolifanya unapewa 10 mpaka 700, yaje yashindwe na baya moja linaloandikwa moja. Takriban inaonekana kwamba ni mja ameweza kupata hasara. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kutupa salama na maukifu hii.
Amin.
Wal waznu yawma idhin alhaq, na bimaana tusema waznu manake kusema mizani, au waznu manake ujazo, kwamba yawma idhin alhaq, siku hiyo ni kweli, kupimwa matendo ni kweli. Kisha Allah akazungumzia hali mbili, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa nzito, basi huyu hao wamefaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na wale ambao mizani za wema itakuwa ni chache, na zimekuwa chache kwa sababu kumeingia maovu, maovu na batil, batil na haki, haki inalemea. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao itakuwa ni wale ambao wamehasirika nafsi zao, wameziingiza nafsi zao kwenye hasara, bima kanu biayatina yadhlimun. Mimi naomba niishie hapa angalau tuweze kuingia. Naomba tuingie katika hizi aya kwa sababu ni aya ya kiroho na ya kimasala ya kitaaluma.
Labda mimi kidogo nichangie kidogo hapa. Walwaznu yawmaidhin alhaq, pamoja na akwali zote za wanachuoni pamoja na hadithi tofauti zinazozungumzia kuhusu je, kitakachopimwa ni matendo au kitakachopimwa ni mtu kama mtu yeye mwenyewe, ala ayati hali kiwe chochote, lakini kipimo kiko pale pale.
kwamba ni kitu cha kweli kitakuwepo, na ikipimwa matendo ni yako wewe mwenyewe, na ukipimwa wewe mwenyewe ndio wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe kwa kifupi una mizani inakusubiri ya matendo yako, na ndio zaidi, kwa sababu wewe ukipimwa uzito kinachoangaliwa na yale matendo yako, matendo yako ndiyo. Sasa kama ndiyo yamekubalika, ndio anasema faulaika humul muflihun, wewe utakuwa ni miongoni mwa watakaofaulu. Lakini yakiwa matendo yako ni katika yale ambayo sio yatakaifanya mizani yako isiwe na nguvu, iwe hafifu. Maana maovu kwa hafifu na uzito, na maana yale maovu haendi juu, yanarudi chini, na mema yanapanda juu, yanakuwa mazito. Kwa hiyo inapokuwa mizani zako ni hafifu, kwa maana maovu yako ni mengi, wewe ndio utakuwa umeingia hasarani. Kwa hiyo aya hii zinaungana na za nyuma, ujumbe wa nyuma kwamba ittabiu, fuateni ujumbe, msifuate wengine, kwa sababu mbele yenu kuna hisabu, mbele yenu kuna kupimwa. Sasa kama utakuja kupimwa matendo yako yakawa ni hafifu, kwa maana hukufuata, umekula hasara na umeingiza mwenyewe hasarani nafsi yako. Na kama matendo yako yakija kupimwa yakawa ni mazito, kwa sababu tangu mwanzo ulikubali kufuata, wewe utakuwa ni miongoni mwa waliofaulu. Kwa hiyo tuna jambo zito mbele yetu linatusubiri, na hatuna shaka tunabidi tujiandae nalo ili tuweze kupata ufaulu,
Mimi naomba nitoe kidogo mifano hai katika hili. Maeneo mengi sana ya mizani watu wanaogopa sana, hata wasafirishaji mizigo wa magari yani, kifika kwenye mizani kama akiona amepakia vibaya, kiukweli anakuwa na hofu sana. Hata maeneo ya kupimwa damu tu, mtu aangalie kwamba ana ukimwi na nini, yani sikufiche, mtu anakuwa na hofu kupitiliza. Shekhe, katika mazungumzo tumeyazungumza hapa kwamba japo hayakuwa live, kwamba mtu aambiwe aende akapimwe akakataa.
Akimwa pressure pia
Unaona? Kwa hiyo maeneo ya kupimwa, maeneo yoyote, na wanafanya hivyo ni binadamu, lakini pia mtu anakuwa na hofu. Je, waitwa watajwa jina, anayekuita ni Allah subhanahu wa
mbele ya Allah.
tena mbele za watu.
ta'ala mbele za watu, wewe ndio ukapimwe. Yani kiukweli, yani ni wakfa mzito sana, mzito.
Jambo la kutisha. Lakini kwa upande mwingine pia Sheikh, inaashiria uadilifu mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu atakupima, atapima yale matendo yako, na kwa uzito wa matendo yako ndivyo utakavyolipwa. Na hii katuletea tahadhari tokea hapa duniani, tokea hapa duniani kabisa. Ushaambiwa kwamba siku ya Kiyama kuna mizani, na kama alivyosema Shekhe katika vipindi vilivyopita pia uligusia kwamba watu huwa wanaambiwa pia wakishakufa, wakati mwingine waambiwa anna almizana haq, wanaambiwa mtu ambaye ameshakufa, lakini yale tunaambiwa sisi tuliokuwa hai kwamba mizani haq.
Wakimwambia yule kama msimanga,
Maana zinakimbia.
Mwingine apimiwa
kama unaamini uamini, ndio hicho.
Aha.
nyama, atiliwa jifupa. Umwambia yule ambaye anayepima, bwana, mbona atia jifupa? Yeye akwambia lakini almizani haki imekaa sawa, lakini jifupa
Subhanallah.
hii mizani ina shida sana. Hata ukigeuka ukimwambia yeye, lakini wewe umeniambia, lakini wewe unanitilia fupa, wana almizana haki.
Tulikuwa Aje hajafahamu, aelezwe.
Lakini kwa jambo jingine pia
Yabidi alitoa ile fupa akutilia
Naam.
kuonyesha kwamba kama alivyosema Sheikh kwamba mizani inatisha. Angalia siku wale watu wa vipimo wanapotiwa kuzikagua zile mizani. Mizani yako wewe si yako unapimia, wewe unakuja kuikagua, unafunga duka unakimbia.
to waificha
Kuonyesha kwamba kumbe masala ya vipimo ni masala yanatisha. Maana yeye anakuja kukagua, anakuja anajua kupima kipimo chako kiko sahihi, wakimbia. Kwa nini ukimbie?
mizani alwaznu yaumaidhin alhaq ni jambo zito.
Mimi katika watu ambao niliwatazama kwenye Qur'ani katika masala ya mizani, ashabul araf, walipopima wale wa peponi washaingia peponi, wa motoni washaingia motoni, wamebaki wao, wanaambiwa kwamba ni wale ambao sijui mizani zao mema na maovu yamelingana akwali mbalimbali, lakini kwa ujumla hawajui watapelekwa wapi, hawajui wataadhibiwa, wamebahe walidaini.
Wengine ambao ni aqil walidain,
Sasa wamekaa pale, shida kubwa ni mizani zao Bado hazijawaruhusu watakwenda peponi.
Huku au
Yani pale wamekaa, Mwenyezi Mungu anasema idha surifat absarum tilqa ashabin nar qalu rabbana la tajalna ma'al qawmi dhalimin. Mwenyezi Mungu anawageuza kwa nguvu, watazameni wale. Na wanasema wanachuoni ile ndio adhabu yao. Ile tu itakuwa kama ndio adhabu yao, kwamba wakichukuliwa nyuso zao wakielekezwa upande wa motoni, Mwenyezi Mungu usijalie katika wale. Kisha mwisho yote ya kwanza wanachuoni kwamba wataingia katika rahma za Mwenyezi Mungu, wataingia katika hao. Ni mizani yao ilileta shida tu pale kwamba ilikuwa mizani zilikuwa sawa, mema na maovu yalikuwa sawa, wanaomba angalau jema moja tu lizidishe katika mizani, pia mtu anakosa
Mizani na shida sana.
mizani.
Allahu musta'an.
Jigari pia limekuwa pembeni, hebu ngoja.
Nafungiwa.
Tena wenyewe wanakuambia katika mambo ya barabara kwamba umetembea kilomita kadhaa umeharibu barabara, wanakupiga faini kwa kilomita ulizotoka.
Allahu akbar.
Allahu musta'an.
Hii ni dunia, je, mbele ya Allah.
Hii mizani ya dunia.
Oh, ya Rabbi, tupitishe kwenye mizani bora.
Je, kwa maana hiyo akwali za ulama kuhusu mizani kwamba afu jamani nisameheni sana, kama vile hii aya nzito sana hakika, wallahi ina uzito mkubwa, na kama ingelikuwa mwanadamu tu aifanya hii kama ameiandika ikawa ndio asubuhi akitoka aifanya hii aya ndio kama vile sehemu ya maisha yake, wallahi utaona kwamba ile nalifanya laingia kwenye mizani yangu. Je, naipeleka kwenye mizani gani? Kuzuri, kubaya. Na hapa pia ndo mtu atakuwa anapupia ni matendo gani mema kwenye mizani analemea, na ni matendo gani kwenye mizani ni maovu, lakini pia labda hayana uzito mkubwa. Pia angalau ukawa na fiqhi hiyo ya kuweza kuwa na ile taratibu la ulawiyati, ipi ni itangulize, ipi niache.
Na ndio maana sasa unakuta hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukumbusha matendo mema, tena mengine kama ilivyokuja katika hadithi, kalimatani khafifatani thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim.
Sasa
Haya ni maneno ambayo ambiwa ni mepesi kuyatamka, lakini mazito sana katika mizani. Lakini tusisahau lile kubwa zaidi, la ilaha illallah, ambalo siku ya Kiyama likichukuliwa neno la ilaha illallah kama ilivyothibiti katika hadithi mashuhuri ile ya Nabii Musa alipotaka afundishwe na Allah neno ambalo atakalolisema zito, akaambia qul la ilaha illallah, sema la ilaha illallah. Asema waja wangu wote wanasema, waja wako wote wanasema la ilaha illallah. Kaambiwa la ilaha illallah hii kama itaweka katika kifatul mizani, upande mmoja wa mizani, na huku upande wa pili kukawa kuna mbingu na ardhi na vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi, hii la ilaha illallah ingevizidi vile vilivyomo katika mbingu na ardhi. Lakini haya lazima tuyaseme kwa uhakika wake. Bado tunasisitiza ni la ilaha illallah ya kweli. La ilaha illallah ile ni ile ambayo ni ya kweli, iliyokamilika masharti yake, sio la ilaha illallah kuitamka kwenye ulimi tu bila kukamilisha masharti yake. Allahu a'lam.
Sheikh Ali, umenikumbusha ile hadithi ambayo ameitaja Imam Bukhari, hiyo kalimatani habibatani la rahmani khafifatani lisani thaqilatan fil mizan. Imam Bukhari kaifanya ni hadithi ya mwisho kabisa, yani mpaka wanasema wanachuoni hadithi hii Imam Bukhari kuiweka mwisho, inaonyesha alikuwa ana ujumbe mkubwa ataka kuuweka. Lakini kabla ya kusherehesha, tumuombe mtazamaji ni mapumziko kidogo inshallah. Ndugu yetu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi kisha tutarudi, baki pamoja na sisi.
والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu mtazamaji, tulikuwa katika mapumziko mafupi na tumerudi na tukiwa tunasherehesha aya min surati Al-Imran, surat Al-A'raf aya ya 8, walwaznu yawma idhin alhaq, na tukiwa na jopo la mashekhe hapa, na ilikuwa tukizungumzia kuhusu hadithi ambayo inazungumzia kwamba maneno mepesi kwenye ulimi yanapendwa na Allah, lakini pia yana uzito kwenye mizani. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim, ambayo Imam Bukhari ameifanya ni hadithi ya mwisho kwenye kitabu chake kutokana na uzito mkubwa uliopo. Naam.
Ila inatakiwa tarbawiyan watoto wetu na jamii, yani tuisisitize sana na dhikrullah, kwa sababu hizi dhikri zinajaza mizani, ambayo ni dhahira inaonekana watu sasa hivi hawana wakati wa kukaa, hata mtu ashaswali kufanya dhikri anaona ni kitu yani kama yani ni vitu yani kama vya kawaida tu, wakati au mtu upo sasa hivi dhikri za watu, mtu akishakuwa na jisimu kubwa saa zote wako kwenye michezo chwa chwa, ta masomo pia yawashinda, wajibu zao pia zapotea, wakati kumbe ukipata muda katika dhikri ina faida wewe katika maisha yako na ina faida kwenye mizani yako. Sasa inayo manake mmenikumbusha nilikuwa hivi mkisoma hii kwamba kalimatani khafifatani habibatani, pia imekuja hadithi nyingine, au sivyo bwana? Ni mepesi na yanapendeza mbele ya Allah, lakini yanajaza mizani kweli kweli. Kuna nyingine nasema wa subhanallah walhamdulillah tamlaani ma baina samai wal ard. Sasa hivi watu bwana, jambo hilo wameliacha mno, kiasi ya kwamba ukipenda dhikri pia waweza ukatumia tu, huyu msufi huyu, saa zote huyu ulimi wacheza tu, wakati katika hadithi iliyokuja kwamba katika mtu ambaye anapata nuru ni yule ambaye lisanuhu ratibun bidhikrillah, ulimi wake yani una nuru na rutuba kwa sababu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kipengele hiki
Naam. Tukiendelea kwenye aya 9 hapa ya 10.
Tuendelee.
Tukiendelea kwenye aya ya 10 na
walaqad makkannakum
Haya. Walaqad makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Allah anasema katika hii aya ya 10, hakika tuliwamakinisha nyinyi katika ardhi, kwa maana tuliwaweka katika ardhi na kuwafanyia wepesi kila kitu katika hiyo ardhi. Waja'alna lakum ma'aish, tukawafanyia sababu za maisha.
waja'alnakum fiha
Mtu ambaye anaelima anapata, mtu anayefanya biashara anapata, mtu anayefanya kazi anapata, sababu mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika hii dunia, kiasi ya kwamba mtu kwa kweli ukiangalia wakati mwingine zile riziki zetu tunazipata kwa wepesi sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qalilan ma tashkurun.
Na ndani yake kuna riziki mafruq.
Riziki maza
mafluq.
Mafluk.
Mimi nasema hivyo, riziki mafluq, hicho unachopewa hakikutoshi wewe.
malfufu.
Mabruk, mabruk.
Mafluq, yani sisi riziki yetu yani ni riziki zinazotokea, wewe waona ni mwezi, hazina mwezi. Yani hicho cha mwezi kikifika hakitoshi, wakaa siku tatu una shilingi, lakini waishi.
Allah anakuletea arzuquhum min haythu la yahtasib.
Makannakum fil ard, ndio hiyo bwana.
Naam.
Makana
Kwa hiyo
hapa, lakini pia amesema tumewajalia sababu za maisha zipo, wewe ni kutawakali ala Allah na kufanya lile jambo la Allah. Maanake maneno tumeyazungumza sana tulivyozungumza kwamba kitabu cha Allah kina baraka sana, au sio? Miongoni mwa baraka yenyewe ndio hizi.
kabisa kabisa.
Naam.
Watu waishi pia kwa kitabu Allah, lakini kama mlivyotoa hadhari, basi isiwe ni ruqya ambazo hazieleweki. Ukatupiga la mtara 2000
Kummaliza mtu.
la idha zulzilati,
Na Sheikh Ali umekumbusha jambo muhimu sana.
ukachukua na tende ukaenda wazisukumiza.
Umekumbusha jambo muhimu. Ngoja Sheikh Kahdwani bana. Lazima tuseme siku hizi kuna vituo vinaitwa vituo vya dua.
To
Huku kwetu baadhi ya miji hapa nchini huwezi kuona athari yake, lakini kwa kweli kuna maeneo dua imekuwa biashara Sheikh. Wanakusanya watu pakatangazwa, tena wanasikia kwenye vyombo vya habari, baadhi ya vyombo vya habari vya Kiislamu vinatangaza kabisa kutakuwa na dua maalumu fulani, shekhe fulani aitwa shekhe au aitwa sharifu au mfano wake.
Sharifu dua makubul
Sasa kwa kweli haya mambo lazima tuyazungumze shekhe, maanake yana athari yake.
juzi pia imepigwa karibuni.
Watu unajua shida ambayo zipo duniani hivi sasa, watu wana matatizo mengi kwa kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na alafu anajisanduku sio kibubu kubwa kweli kweli, linajipana pana. Kwa hiyo ukiingia pale shati uangushe mshiko. Sasa kama mtu ana dola atatia kama nini, baadaye na kufuli yake atafungua maisha.
Naam, naam. Na kabisa.
Lakini pia katika mambo maajabu
Subhanallah.
Qalila ma tashkuru
Mimi nafikiri sababu za kutafuta riziki pia tutafute njia katika njia ya halali.
ya halali.
Kweli Mwenyezi Mungu kaweka sababu, lakini sababu hizi pia ziwe za halali, kwa sababu pia inarudi nyuma huko kwamba kuna masulia, kuna mizani inakusubiri ya hicho ambacho wewe unakitafuta. Kwa kitafute kwa njia ya halali, kwa sababu kitafuta kwa njia ya haramu itakuwa na madhara kwako. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ala lisani Shuaib, baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin.
Na pia
Ile mali ya halali ile aliyokupa Mwenyezi Mungu aliyobakishia ni bora ikiwa kweli nyinyi ni waumini kuliko mali ambayo unaipata kwa njia za udanganyifu, ima kuuza maji ya ujanja ujanja, ima kuuza watu kwa paka paka maji au kuwa, yaani hizi zote ni njia za uchumi, lakini wanasema ni njia za utafutaji.
na Mtume pia sana
Sasa hizi njia za utafutaji ziwe ni njia sahihi.
yakawa maji bora kuliko ya Zamzam pia.
Naam,
Watu wakayaona maji bora kuliko Zamzam.
naam.
Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika riziki, ilikuwa ni dua hiyo, aturuzuku rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fihi. Sio kwamba watafuta tu riziki kumbe ni riziki ya magumashi.
na gumashi.
Riziki ya nani?
Sijui Sheikh Ali hapo magumashi imeeleweka.
Mashuhuri hiyo. Na unajua siku hizi kuna vitu ambavyo vya kisasa Sheikh Ali, biashara za mitandaoni.
Tu
Hiyo ndio usiseme hapo Sheikh, kuna mtihani mkubwa sana.
hiyo zimetuumiza hizo.
Yaani mtu yuko nyumbani kwake anauza kila kitu, kila kitu anauza yeye, lakini hana hata kimoja.
Watu
Lakini pia useme
Anazunguka Kariakoo, anazunguka kwenye maduka ya Kariakoo mfano miji mikubwa na miji yenye biashara kubwa, anaangalia TV inauzwa shilingi ngapi, simu inauzwa shilingi ngapi, kitu kadha kinauzwa shilingi ngapi, afa anakuja kuvitangaza yeye.
na yeye mwenyewe pia hapati chochote.
Hana. Anasema nitakuletea pale ulipo.
Bae mala yamliku,
Hey, bayo mala yamliku. Kisheria biashara hiyo haram, haifai.
lakini pia Sheikh Ali ukisema sio anauza kila kitu,
Naam.
hata vingine pia anamiliki mwenyewe. Anauza kila kitu maana hiyo. Na mimi katika tafiti pia za mitandaoni nimekuta kuna vitu vitatu vikubwa: riba, kamari, uzinzi.
Nasallallahu alaihi wasallam.
Yani kuna vitu hivyo vinazunguka hapo, yani uchafu wa utafutaji mali na nino uzinifu na khamr. Vitu vitatu hivyo, yani ukifungua, yani toka kwenye mbili tatu utaikuta.
kuna kubeti.
Ndio hiyo zote hiyo mambo ya haramu za mambo ya kamari na nini, na yote inaonyesha kwamba kuna sehemu kubwa sana, na kwa leo sehemu kubwa sana katika masala ya utafutaji, tutafute kama Mtume aliposema faajmilu fi talab.
Fi talab.
Yani hapa amezungumza kitu baada ya kufikia kwamba sababu za maisha, kwamba wasielewe watu sababu za maisha kutafuta ni vyovyote tu, lazima tutakayadi na sheria.
Na hapa katika baadhi ya akwali kwamba Kuna baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba kule kutoka tu, kule kumtegemea Mwenyezi Mungu tu inatosha hata usipotoka. Na kuna baadhi wameona kwamba umtegemee Allah alafu ndio utoke, kwa sababu hadithi kuna ambao wameifanya kwamba juzu ya pili sio lazima, ile takadhu khimas wa taruhu bitana, kwamba kama nyinyi mngekuwa mumtegemea Allah ukweli kumtegemea angekupeni riziki kama vile ndege. Ndege wanatawakkul. Ile kwamba takadhu khimas ameifanya kama ni juzu ya kufasiri tu ile tawakkul yao.
Lakini ukae nyumbani yaja yenyewe.
Kwa tafsiri gani Sheikh?
Mimi nakwambia kuna ngoja nikwambie Sheikh.
Hapana. Yaani baadhi ya wanazuoni wanasema hivyo. Naam.
Kuna mtu saa yake akitoka asubuhi aweza asipate kitu, akiumwa amelazwa pale Bombo ndo akala vizuri.
Lakini ukishaumwa
Sasa hiyo unaosema ni sura ya riziki, lakini Mwenyezi Mungu bwana, ukiwa na shida ukimlilia katika nafsi yako na ashakukubalia,
Sheikh umeona arudi kule kule kwangu, hiyo ni tawakkul.
ngoja basi basi hata mfagiaji siku hiyo ile riziki jinsi ilivyokuwa ina nguvu, atatoka atafagia mapema, yaonekana vinoti vime nini.
imeanguka
Hiyo ni siri ya riziki yeah. Wengine mtu ameangusha mtu mwingine, lakini riziki nayo yatakiwa ajmilu talab, maana yake ni kwamba unafanya sa'i, basi wasije wakachukua watu bwana, tukawa kama wale wanaosema wewe fanya tashkili tu ndani, basi pesa Allah ataleta tu.
Lakini pia kuna jambo moja katika hizo zote kauli zenu
Sheikh, hebu nikupe kama sekunde 30 hivi,
sekunde.
Aha.
itanitosha kweli,
maana na muda umetupa mkono.
kwa sababu unasema kwamba kweli kweli lazima riziki ukaihangaikie. Hizi kuhangaika ni sehemu njia ya maisha, lakini kuhangaika vipi? Mimi nimeamka sina njia yoyote, yani sijui niende wapi, nimeshaamka nenda wapi? Kwa hiyo kuhangaika kwangu, Mwenyezi Mungu, mimi nimekwama, sina njia.
Ahsan.
Mwenyezi Mungu nisaidie, nipe wewe njia. Niko nyumbani, yeye ndiye atakupa njia. Kwa mfano mdogo, mimi mwenyewe binafsi yangu nilikuwa na tatizo, nilikuwa na deni kubwa tu na sina njia. Basi nikamwomba Mwenyezi Mungu. Nimekuja pale wakati na kijiduka changu kile, nimekaa, kaja mtu yeye kumbe anajua mimi simjui, akanipa bahasha kwa kiasi kile kile ambacho mimi nadaiwa, kile kile akanipa.
Umemwomba Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Allahu. Sasa wewe ungeomba zaidi ya hapo. Inshallah Sheikh, muda
Hiyo yani inarudi kwamba hakuna jambo kubwa
Kwa ndio nimehangaika. Kwa kuhangaika tena dua ni kuhangaika.
lakini si umetoka nyumbani umekuja kidukani.
Kule kana kawaida yangu kuja pale, lakini kile kiduka si
basi inshallah Sheikh, wakati hauturuhusu.
Lakini sio alala nyumbani kuwa jamani sina mpaka
hata nyumbani ukikaa ukimwomba Mungu anakuleta.
ndio atakupa, lakini katika hiyo mahangaiko ile kwamba Mwenyezi Mungu aniona mimi sina, lakini ndapale kwenye kibarua changu mimi, basi niletee pia mtu hapo hapo anikwamue. Ni katika yani ni aina za riziki na aina ya sababu ya
Asbab.
Njia za utafutaji.
kutoka. Au si tuna vibarua vyetu, mimi leo sina, naenda hivyo hivyo mimi Ijumaa, au sivyo bwana? Naenda darasani mimi nitasomesha. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya wenzetu mtu akwambia maadamu hakuna kitu bora nilale tu ndani. Ushaona bwana, kumbe waweza ukatoka hiyo mjaradi wa kwenda njiani akakusalimia mtu akakufumbaiza akakupiga
Akakupa riziki
Wenyewe
mafuluku, au sio bwana?
mfululizo.
Waswahili wana msemo wao, wanasema mguu wa nini wa kutoka mchumba aliuambia.
Wa kutoka
Alioombea fil harakati barakati yani.
ndio sababu hizo haraka.
Basi
Tena uenda kwenye halali yako ya kazi. Wallahi waweza ukatoka Ijumaa mtu aje kusalimia tu aona akupe akufumbaize sadaka yake, ikawa lile kama una kijideni uenda kufungua.
Lakini Sheikh, usije ukaona ni wewe, maana wewe hiyo fumba hizo nayo itataja sana, si hatuzioni hizo.
Nyote mnazo. Wallahi nyote mnazo.
Sheikh,
Allahu Akbar.
Si akwambia huyo hapo alikuwa akiomba dua.
Na Sheikh Ali, kipindi kimekwisha cha leo cha Albayinat.
na biidhnillahi taala tuwashukuru ndugu zetu watazamaji Kwa kuweza kubaki pamoja na sisi kwenye kipindi chetu hichi. Tunataraji bidhaa tutawafanyia makubwa zaidi ya haya.
Lakini pia tusisahau kuwaombea Mwenyezi Mungu, kuwaombea dua ndugu zetu ambao wameweza kuchangia kwa namna moja au nyingine kufanikisha kipindi hiki, wakiwemo wafadhili na wakiwemo wale wanaosimamia jukumu zima la kamera na mengineo. Allah walipe. Naam.
Na insha Allah katika kipindi kijacho nafikiri tutaanza aya ya 11.
100.
Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama.
Mashaallah.
Insha Allah.
الهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.